Kocha wa timu ya taifa ya kriketi ya kina dada Francis Otieno ameonya kuwa timu hiyo itakabiliwa na upinzani mkali kwenye mashindano ya kriketi ya kina dada ya Kwibuka yatakayofanyika baina ya tarehe 9 na 19 mwezi huu jijini Kigali, Rwanda. Mabingwa watetezi Kenya ni miongoni mwa mataifa saba ambayo yamethibitisha kushiriki makala ya nane ya mashindano hayo ambayo huandaliwa kuwakumbuka walioaga dunia kutokana na mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 nchini Rwanda.
Kocha mkuu Francis Otieno alikiri japo kuna shinikizo kwa timu hiyo kuhifadhi ubingwa wa kombe la Kwibuka, azma yake ni kuiongoza Kenya kurejea katika mashindano ya hadhi ya kimataifa siku moja moja.
Our bigger goal is to see that we get to qualify for the one-day status as the women's one-day status, and even at some point we get a chance to play at the global level, in the T20 global level, at the global level. So basically Rwanda is just part of our journey, and whatever the results, you're not going to be really, it is not really going to demoralize as much whatever happens. It is just part of the journey.
Ili kuwafikia hayo, kocha huyo aliyeteuliwa hivi majuzi alipendekeza kubuniwa kwa ligi ya kinadada ya kriketi humu nchini na timu ya taifa ya kriketi ya kinadada kushiriki michuano mingi ya kimataifa miongoni mwa mabadiliko mengine.
For us to be able to get a chance to be able to play in the one day, to get one day status, we need to be playing more games. We need to have our local leagues being played here, women local leagues, and those are some of the challenges that we are facing, and we need also to make a lot of tours to get more exposure, to play against the bigger teams, so that in that way we can be able to build our team, because to get one day status means that you're playing some good cricket, and you can't play some good cricket if you don't have enough exposure, if you don't have enough games to help you prepare.
Kenya itachuana na Rwanda, Uganda, Tanzania, Nigeria, Ujerumani, Brazil na Botswana katika mashindano hayo ya siku 9. Nahodha wa timu hiyo Quinta Abel anaamini kuwa timu hiyo ambayo imefanya mazoezi kwa juma moja sasa ipo tayari baada ya makocha wao kuwaongoza kufanyia marekebisho vitengo mbalimbali.
We always have a weakness in our batting. We tend to depend on the top six. Now that he has come in, we can have up to number 11 batting and getting us to win. So he has really come of real hand to us.
Quinta ambaye aliibuka mchezaji bora katika mashindano mwaka jana ataongoza wachezaji wengine 14 katika mashindano hayo ambayo Kenya itatumia kujitayarisha kwa michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia la kriketi mfumo wa 2020 itakayoandaliwa mwezi Septemba nchini Uganda. Kenya ambayo imeshinda mashindano hayo mara 4 tangu yazinduliwe mwaka 2014 itaondoka nchini kuelekea Rwanda Jumanne wiki ijayo. Bernard Okumu, Darubini Michezo.